Kutafuta kufuzu katika hatua ya nusu fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa 2023 2024, kikosi cha Simba Sports Club kimewasili salama bin salmini pale nchini Misri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo wa marudiano wa mkondo wa pili robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe mchezo wa kwanza ulichezwa hapa nyumbani Tanzania na Simba alikubali kupoteza kwa kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Al Ahly. Sasa Simba anaelekea huko nchini Misri ili kusudi kuhakikisha kwamba anafuzu hatua inayofuata, na sasa wamekwisha kuwasili salama kabisa nchini Misri. Na kwa upande wa kikosi ambacho kimefika pale nchini Misri, kikosi cha Simba kimejumuisha wachezaji wafuatao, ambapo kuna magolikipa, ambapo magolikipa walioondoka na timu ni takriban magolikipa watatu, ambapo kuna Ayub Lakred, kuna Ali Salum, kuna Hussein Abeli. Lakini kwa upande wa walinzi, walinzi waliowasili na Simba pale nchini Misri ni hawa wafuatao: kuna Shomari Kapombe, kuna Israel Mwenda, kuna David Kameta Duchu, kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna Henock Inonga Baka, kuna Che Malone Fondoh, kuna Kennedy Juma, Hussein Kazi. Hao ni mabeki ambao wamewasili pale nchini Misri kwa ajili ya kuwavaa Al Ahly. Lakini kwa upande wa viungo, kikosi cha Simba kimewasili na wachezaji wafuatao ambao watacheza katika nafasi ya kiungo. Kuna Babacar Sarr, kuna Sadio Kanouté, kuna Fabrice Ngoma, kuna Mzamiru Yassin, kuna Abdalla Hamis, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Kibu Denis, kuna Luis Miquissone, kuna Clatous Chama na kuna Essomba Onana. Na kwa upande wa washambuliaji, kikosi cha Simba kimewasili na washambuliaji takriban wawili, ambapo pana Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael. Hao ndio wachezaji ambao wanaelekea kuivaa Al Ahly katika kuhakikisha kwamba Simba inafuzu katika hatua ile ya nusu fainali, yakiwa ndiyo malengo yao kwa msimu huu. Mtazamaji wa Mbayu TV, licha ya kikosi hicho kuwasili, lakini kuna baadhi ya mashabiki wakiongozwa na mjumbe wa bodi ambaye ni Hussein Kita waliwasili pale nchini Misri katika mji wa Cairo kwa ajili ya kuisapoti timu yao ya Simba Sports Club kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, ambapo Simba watakuwa wakijiuliza tena wanafuzu au ndo hivyo tena wajiandae kwa msimu ujao, lakini inshallah tunaamini Simba atafuzu katika hatua inayofuata. Mtazamaji wa Mbayu TV, langu jina ni David Edward.